Ataimbwa sana kwa sababu anaonekana anagawa mipira anavyotaka yeye na anacheza kwa dharau, na ukija anakuchukua anatoa pasi hapa anasimama tena. Ndio Simba ambaye ananikumbusha mbali sana.
Wananchi wanasema mtacheza vizuri na timu zingine kabla mjakutana nao. Sasa machi moja ni nyie dhidi ya wananchi Young Africans. Mtakubali mfungwe tena kwa mara nyingine? Itakuwa ya saba hivi.
Kwanza tumekuja kivingine.
Eh?
Mwaka huu tumekuja kivingine. Kuanzia uongozi umekuja kivingine, wapenzi wa Simba wamekuja kivingine, huu umekuja kivingine.
Uongozi huu wa Simba huu mnauzungumzia,
Kuna mambo yamekuja huu unaokuambia kuna mambo yamebadilika na mambo yanazidi kubadilika. Maana yake ni kwamba hivi tarehe 30 hiyo tarehe 1 tunakutana na Yanga Afrika, ajipange. Kwa Simba hii ajipange.
kiwanja chochote ambacho ni tofauti na Benjamin Mkapa,
Watupeleke Zanzibar, watupeleke na nani Mbeya, watupeleke Mwanza, watupeleke wapi?
Angalia kamera mchungaji.
Kwa Simba hii, Simba hii ndio itatisha. Yaani Yanga naonea huruma kwa Simba hii ya mwaka huu. Ni Simba ambayo walioko nje unaamua ingie nani acheze. Haya wanaocheza unasema nani atoke, yaani unaamua wewe mwenyewe. Ni Simba ambayo imeenea idara zote. Kwa hiyo mimi sina shaka kwamba Simba kuchukua ubingwa mwaka huu wenyewe washindwe. Nafasi iko wazi kuchukua ubingwa.
ubingwa wa ligi kuu Tanzania Bara.
Ya, na Yanga ajipange. Yanga tunaweza tukampiga mechi zote, yani raundi ya kwanza na ya pili kwa Simba hii nilivyoiona. Simba hii imebadilika, hata nyinyi mwenyewe mmeona. Imebadilika kwa kila kitu. Na uongozi sasa hivi unajizidi kusimama. Wanachama nao wamesimama. Ah, Simba hii inatia raha.
Wanachama wa Simba na nyie mmesimama.
Tumesimama, tutakuwa na kadi za wanachama.
Sasa hivi hakutakuwa na kelele wala ile maswali mengine mtauliza.
Hey! Yatakuwa hayapo. Hey, yani sasa hivi Simba inaenda kusimama kivingine. Kuna mambo mapya yanakuja ndani ya Simba. Yeah.
Endeleeni.
Kwa hiyo unakuta hata sisi wana Simba kwa asilimia kubwa unakuta sasa hivi tunatamba na tuna raha. Kwa muda mfupi tu mabadiliko ambayo yanatokea ndani ya Simba kwa mwaka huu. Kwa hiyo mimi bwana sina shaka na Simba yangu. Simba hii ni Simba ambayo kila mwana Simba kapata raha na matarajio yanaonekana kwamba Simba itakuja kutisha barani Afrika.
Transformation imekamilika.
Sasa hilo unalolizungumza ni kwamba liendelea mwishoni. Mambo yote tushayaanza, tutaenda mwishoni, kadi tutakuwa nazo nadhani mwezi wa 3. Kila mwanachama atakuwa na kadi mpya, ni muundo mpya unaokuja ndani ya Simba. Kwa hiyo na ubingwa utakuwa ndio ubingwa wa kwanza kwa kipindi hiki ambacho tumesota ndani ya miaka 5 kabla kupata ubingwa. Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi na Simba ya mwaka huu. Simba ya mwaka huu imekamilika.
Mchungaji, kulingana na namna ambavyo umeitizama Simba leo, umeridhishwa kwa 100% Simba yenu imerudi?
Simba imerudi. Ile ya kina Nixon hii ni zaidi ya ile ya kina Nixon.
Eh?
Hii ni zaidi ya kina Nixon.
Hii.
Wewe nafikia hatua mtu kama Kibisawala hana namba ndani ya Simba. Wakati nilikuwa tegemea la Simba. Maana yake kwamba unakuja kuona kwamba kuna mambo mapya yameingia ndani ya Simba Sports Club.
Sawa sawa.
Yeah.
Jeuri sasa mnatamba nyinyi.
Jeuri tunayo na Mungu aendelee kuibariki Simba Sports Club.
Amina.
Asante.